Kings Music na tunataka tupate maoni yake pia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa. Mzee, umeshiriki?
Nimeshiriki, ndio maana umenikuta hapa nipo.
Ah, tupe maoni yako leo yatoa hapa.
Maoni yangu kusema ukweli ni wanafanya kazi nzuri, na kama wasanii tunahitaji kusapotiwa, na wao wametupa support kubwa sana. Wamekuwa kama ni washirika wetu wakubwa kwenye mziki kwa sasa Boomplay, na wanatufanya tuwe na imani kwa na mziki wetu kwa unafika unaona unasogea pia. Yeah.
Kuna chochote ambacho umekipata kigeni leo kwenye hii forum ambayo imefanyika leo?
Kusema kweli nilichelewa sababu kwa kwenye kikao sehemu kwa nikachelewa kufika. Kuna vingi nilivyopata vichache na hisi hiyo vichache nilipata kwa ninavijua. Lakini vingine ambavyo sijavijua nahisi nitahadisiwa pia. Yeah.
Sawa, tusiende mbali sana K2GA. Hongereni sana kwa Ndombolo wazee. Goma kali sana la kwenda Ulaya ile.
Asante sana bro.
Simu zimeanza kuita za show?
Unataka kunipa nini?
Sema tu kama bado mimi.
Hamna. Zipo, naweza sema kuwa zipo na zinaendelea kuwepo tena, lakini siwezi kusema kuwa zipo zinakuja nyingi sana. Mtaona tu lakini.
Okay, sawa. Tulikaa muda mrefu sana kama Kings kutokutoa ngoma, imekuja Ndombolo hii hapa. Mimi najuaga kuna ile mtu da mwanangu tumekaa muda mrefu da tujatoa ngoma da, tuambie kwako ilikuwaje?
Kwangu mimi niko poa, kwanza nishazoea. Afu naelewa kwa mikakati ya management ipoje. Kwa naona haina haja. Yaani nataka nikikaa sana lakini tukitoa imo. Kwa naona kawaida tu.
Watu wanawataki mitandaoni. Wewe una handle vipi zile attacking za watu kwamba nyie mbona mna mko labda kwa hali ya taki kutoa mziki, hali Mwinyi, hali mambo yake taratibu, hizo zinakuja sana. Tunataka tujue unazihandle vipi kwa kama msanii mchanga.
Na niseme kwanza kabla sijafikia huko ni alishatupa sisi hayo maneno yote. Kwa hiyo kwenye sanaa iko hivyo, kuna maneno unaweza ukayapata yakakuuma, inabidi uvumilie na usionyeshe kwamba unaumia. Mwingine anaumiza lakini usionyeshe kama anaumia au kama unaumia. Ndio hivyo hivyo tukawa tunajitahidi, lakini kwa dakika mwisho tushazoea. Kwa hiyo ni yale yale, kwa sababu unaosema mwaka huu na mwaka unaofuata ndio yale yale, hayabadiliki.
Sawa, sijajua hili unanijibu kwa engo gani au utaamua kunijibu usinijibu. Najua wakati tunarekodi Ndombolo, hii ni track ya kwanza Kings Music kukiwa kuna baadhi ya wasanii hawapo. Ile ya zamani mlikuwa mnafanya mkiwa na wenzenu Kill pamoja na Chidi. Ulimiss chochote? Yaani kwamba angekuwepo Kill hapa, angekuwepo Chidi hapa, kwa sababu ndo ya kwanza tangu uondoke.
Sijawahi kumisi kwa sababu hawapo, nitamisi vipi? Ila ungekuwepo ningesema ningemisi, lakini sijawahi kumisi kwa sababu hawapo. Mambo mengine yanaendelea tu, mambo ya Kings, unaambiwa Kings ipo gado, au hujasikia? Yeah.
Okay, baada ya kuachia audio, video ambayo ilifanya pia ikapeleka ngoma mjini sana ni kuonekana Unju. Umeona katika baadhi ya video mkiwa mnacheza na mashabiki wengi walihisi pengine katika official video Dogo atakuwepo, lakini tunaangalia hatujamuona. Labda so far ungetuambia nini kimetokea, pengine watu walihisi angekuwepo.
Akakukalisha sana pale.
Maneno hayo. Kikubwa kwa video ilifanyika kabla na mpaka tunaanza ile mazoezi ya kucheza, na ilikuwa shule ilikuwa ishafungwa fungwa hapa na ilikuwa nyumbani. Kwa hiyo pindi ambapo mazoezi yanafanyika naye alikuwepo anaona, na video ilifanyika kabla. Ila watu wenyewe tulitamani kwa angekuwepo na hisi ingekuwepo vizuri zaidi.
Okay, baada ya kuona mapokeo yamekuwa makubwa sana ya Dogo kukubalika, alafu video imefanyika, mlifikiria pengine labda hebu tufanye tena upya, mlitamani pengine, unajua eh?
Ano, kwa kuongezea pale pale tweet ya Alikiba na hisi tuliona jamani. Alikiba alitweet kabisa jamani, akaulizwa hali video lini ya Ndombolo, akasema wewe Unju kafunike hivi, tumebidi turudi studio nani location upya. Ni kweli?
Niseme labda alikuwa anaweka changamoto tu za wananchi kujua video ipoje, na hisi kama ilivyotoka, na hisi kila mtu anataka kumtizama Unju, dakika mwisho wakamkosa. Ndio ilikuwa kama hivyo.
Okay. Alikiba, kuna wakati miaka kama miwili nyuma muonekano wake alikuwa kuna kofia anapenda kuvaaga kofia fulani hivi, anapenda kushika fimbo mkononi, akaja akaacha. K2GA na yeye ukimfuatilia sasa hivi vipensi sana.
Vinjunga.
Vijunga vya kutosha, ndio muonekano mpya kwa sasa ama hii imekaaje?
Bwana, siwezi kusema uongo, mimi tangia utoto nilikuwa napenda vinjunga. Kwanza hapa nilipo nilivaa suruali naona shida, nina kinjunga kwenye gari. Amini hivyo, nawaambia ukweli. Nina pensi ipo kwenye gari. Yaani kwa nikifika kwenye gari navua hizi nguo navaa nguo zangu. Hapa naona kama si kitu gani. Kwa napenda pensi.
Okay.
Sawa. Bwana, mimi nije kwenye page ya juzi uliposti kwamba ni sijui caption ilikuwa nasomekaje Kiingereza fulani hivi umekipitia, lakini ilikuwa na maana kwamba nime graduate Kings Music, something like that. Ulikuandikaje, labda unaweza kunikumbusha?
Kikubwa ambacho nilichokiandika kwa Kings kama Kings kwa wimbo kwanza naozungumzia wa Ndombolo. Ndombolo wimbo ambayo niliufanya Ulikuwa ni wa kwangu, niseme labda nataka niutoe, lakini management ikasema hii ni nyimbo bora sana. Leo tujaribu kama tuwe wote afu tujue tutafanyaje.
Okay.
Kwa ndo maana nikazungumza.
Exclusive hiyo.
Hiyo ya kwako. Hii nimezungumza mimi hapa. Hivyo ndo kama nyimbo ikawa kubwa kama hivyo, lakini ndo namshukuru Mungu ndo nikaandika kile kitu ambacho hauwezi kujua, lakini kipo kwenye mafumbo sana. Leo ndo nimekufunulia.
Okay.
Yes.
Na moja ya mtu ambaye amepiga promo kubwa sana au wimbo ni Mange Kimambi. Yaani ukipitia page yake pale amepost video nyingi sana ambazo zinaonyesha watu wakicheza ndombolo. Kwako hii imekaje? Unachukuliaje kuona support ambayo Mange anawapa?
Ni support ambayo niseme nilikuwa naionaga kitambo, kipindi ambacho nahisi hata sipa nipo Kings lakini bado sijaanza kuonekana hivyo. Nilikuwa namuona dada alikuwa na support sana, akakaa kimya hapa kati, nahisi labda kuna mambo mengine yalikuwa na ya kibinadamu. Sasa hivi karudi tena, kusema kweli nimejisikia raha. Yaani hapa nilipo natamani hata nitoe nyimbo hata kesho tena nyingine. Au nyewe mnasemaje?
Yeah.
Ah, achia sasa hivi.
Hivyo yani. Kwa hiyo natamani kusema kweli na ni jambo la kumshukuru sana, nikaisupport nyimbo ambayo niseme kuna kama asilimia zake nyingi sana. Siwezi kutaja ngapi sababu sizijui, lakini ni nyingi sana kuifanya Ndombolo iwe kubwa. Naye pia yupo akishiriki humo.
By the way, nilikuwa nataka kuuliza kuhusiana na ukaribu wako na Tommy, sijaonaga mkiball sana mzee wangu.
Hili swali unaniuliza leo, nahisi kuna siku ushawahi kuniuliza ukaribu na wale wengine. Na sikuweza kukupa jibu. Mimi niko, yani nipo muda sana, niko naye kila muda.
Okay, sawa.
Yes.
Haina shida basi. Sasa hivi tuna saluti eh? Saluti iko mtaani eh? Inafanya vizuri sana. Alafu ile ina siku kama 4 kama 5 hivi ndombolo. Ali, kwa nini kafanya hivi?
Si watu sio wanataka back to back. Ndio tunawawekea wiki ijayo mimi.
Okay.
Wiki ijayo mimi. Kwa hiyo jiandaeni tu.
Before album ya Alikiba ya Tommy kuna kazi nyingi zinatoka pa katikati za kutosha.
Bana, mimi sisemi kitu. Kwani hii saluti mlijua kama inatoka leo? Basi zitatoka nyingi tu.
Okay, sawa, tumalize na moja basi wazee wangu. Unajua wasanii bwana, mna mambo fulani ya usanii, totos nini, afu ni mtu wa club sana.
Ushawahi kuniona?
Ah ah. Wewe ndo utajua utatujibu hapa.
Ah, mimi klabu siendi.
Okay, tuje kwenye nani sasa? Vipi? Mbali sana na mashemeji au King anataka kutambulishana kupostia postiana. Unaona Tommy alikuwa ndo maisha yake na lini, lakini wewe mzee wangu.
Bwana, sina comment kwa hili. Sina comment kwa hili sababu kwa nahisi muziki ndio ulinifanya mimi kwa wengine wanifahamu.
Kwa nini?
Sio mpenzi wangu eti nikimweka ndio fanya mtanijua sana.
Lakini mama la mama ni mtu muhimu sana.
Hata kama unaongea na mimi, unaongea na simu.
Yupo lakini. Naongea nawe.
Acha bwana. Bwana, shukran sana.
Ah, tujibu swali letu basi.
Swali gani?
Yupo lakini. Mama la mama.
Kwani wewe unaye?
Inakosaje?
Wewe unakosaje? Sasa kwani wewe unaionaje? Au ndombolo?
Niambie. Yupo?
Ah, ndombolo tu. Ndombolo.
So nashukuru sana my brother.
Bwana, shukran sana ise.
Ama.